Naitwa Anastasia John Makama. Ilikuwa muda wa saa 12 kuelekea saa 1. Baada ya kuwa mimi nilikuwa nimetoka shamba, nikafika nikawa nimekaa. Akaja huyo jirani yangu ambaye ndo aliyopata matatizo ya huo mji. Baada ya kufika hapa kama ameniambia kwamba ngoja niende nikaoge kwa sababu naona hili wingu limefika, naweza nikalala bila kuoga. Kwa yule binti alivyoenda akawa ameoga. Baada ya kuoga akawa ameingia ndani na mtoto wake alikuwa anamuogesha, akawa amemweka mlangoni katikati ya nani ya sebule. Sasa nimesahau kufunga nini mlango wa singo, arudi aenda kafunge, maana upepo unakuja kasi. Anatoka kufunga ule mlango, anarudi kuingia ndani kufungua hivi, tayari mlango umekubali, bati limeruka na tofali kumwangukia yule mtoto. Sasa kwa sababu alipomwanguka akaanza kupiga kelele, sisi wenyewe tumeshindwa kutoka. Tutatoka vipi? Hatuoni. Mawe, upepo mkubwa. Yaani kila nyumba wanapiga kelele, kila nyumba wanapiga kelele. Basi kabidi yule binti alijitahidi, akawa ametoka na mwanae, akaja hapa. Alipofika hapa napiga kelele, dada naomba unisaidie. Kweli mimi kutoka kuangalia hivi, tukawa na mume wangu na kaka yangu huyu, tukawa tumeingia humo ndani kwa tukawa tumempokea yule mtoto, kuangalia hali ikawa imetushinda. Hali ni ngumu. Kabidi tukaoneka kwamba tutafute sasa madokta. Kwenda madokta kuangalia, akasema huyu mtoto kwa kweli hatumuwezi, aende mbele. Ndio tukampakiza yule binti akawa ameenda hospitali. Kufika Ibindi akasema kwamba hali imeshindikana, mpeleke mjini.
Naitwa Shinje Justin Nkanga. Mvua ilikuja ya upepo, ilikuwa ndani, baadaye tukaona tu ukuta unashuka kama jinsi mnavyoona hii. Basi baada ya kushuka ukuta, hatua za nanili za tahadhari zilifanyika, tukakimbia. Lakini leo baada ya kuamka, tumeanza hatua za ya ukuta sasa kujenga, kwa maana ya tofali kama mnavyoziona hizo. Ukuta umeanguka, lakini tofali zimekusanywa. Na maana kwa maana hiyo tuna hatua ya kujenga. Na maana kwa sababu hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hakuna namna tafanyaje. Kwa hiyo hii mvua ilikuwa ni hatari kama mnavyoona, miti yote imeanguka na miji yote kuna shida, mabati yote yamepeperushwa.
Kwa jina naitwa Esther Peter Malekana. Mnamo saa 12 kama na dakika 30 hivi mvua ilianza ya upepo, ulianza upepo kwanza, ndio na mvua ikafuata kwa baadaye, ndio nyumba ikaezuliwa juu na kuanguka chini. Tulikuwemo watu watano, tukanusurika tukakimbia nje.
Kwa majina naitwa Balele Sambai Ruchagula, ni mkazi wa hapa Muungano. Mvua kubwa ilinyesha iliyoambatana na upepo mkali sana, iliyosababisha nyumba kuanguka na miti kuanguka. Bahati nzuri hapa kwangu haikuleta madhara yote kwa upande wa binadamu. Nyumba ilianguka, watu walikuwa wamesha toka nje. Kwa hiyo ilianguka ikaharibu vitu vingine tu vya ambavyo kama vile vitanda kama mnavyoona na vitu vingine mbalimbali. Kwa jirani yangu kulikuwa na madhara kweli, mtoto mdogo wa mwaka 1.5 alipigwa na tofali kifuani mpaka akazidiwa, kumkimbiza hospitali, lakini kwenye jitihada zote hakuweza kuokoa maisha yake, alifariki dunia.
Jina naitwa Kulindwa Lutonja Mtalambuga, ni mwenyekiti wa kitongoji Kashelami. Naona kwenye muda wa saa 12:30 na wingu lililotokea ikiwa ina mungurumo mkali, na mimi nikiwa natoka nyumbani naelekea hapa senta kuja kuchukua vocha. Ile wingu lilitukuta hapa kweli, lilitusumbua likaangusha nyumba ya mzee Geoffrey pale, tukakimbilia pale kwenda kuiona na mvua inanyesha. Kidogo nikapigiwa simu kwamba hapa kwa Sudi Ramadhani Mapigo nyumba yake imeanguka na imebonda mtoto.
Bidi nitoke pale muda wa saa 1:15, nikakuta yule mtoto ameshamtoa ameshaenda. Nilikuta tu nyumba imeshaezuliwa, kapanda pale juu, kaenda kukuta paa tu limesambaratika, halina hali nzuri na boma limeshaanguka kabila kila kitu. Kwa hiyo ikabidi turudi hapa center kwa ajili ya kuangalia mazingira mengine kama kuna uhalifu ulioendelea. Tulijaribu kutafuta watu wengine waliofanyiwa mabati yao yametoka usiku muda wa saa 3, tukakuta godauni pale na yenyewe limeshaenda, ilikuwa na mazao mle, akanyeshewa mvua. Tukajaribu jitihada za kuweza kufunika kitu chochote, haikuwezekana.
Kwa jina naitwa Daniel Peter Itangwa, ndio diwani wa kata hii ya Ibindi. Muda wa saa 2 hivi nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kasisiwe Bwana Paulo, akinijulisha juu ya hasara hii iliyojitokeza. Mvua ilinyesha muda wa saa 12 kuelekea kwenye saa 1 hivi, na akawa amenithibitishia kwamba mvua ile imenyesha kiasi cha kung'oa nyumba za watu, na taarifa alinijulisha ya huyo mtoto aliyepigwa tofali, lakini alinieleza akiwa majeruhi. Nimelala kulipokucha, nikawa nimechukua pikipiki kuja huku kuja kuhakiki tukio hili. Watu wote wa sehemu hiyo walijua ameenda kupata huduma, lakini baadaye kulipopambazuka ndio tukapokea taarifa kumbe mtoto yule alipoteza uhai muda wa saa 4 usiku. Nilishirikiana na wananchi hususan hasa kwenye viti wa vitongoji kuhakiki hali hii. Nilishuhudia vitongoji vyote vitatu, tuseme hasa viwili vilivyoathirika na tukio hili, Kashelami A na Kasisiwe. Nyumba zote zikiwemo na makanisa ni jumla ya nyumba 50 zilizoathirika na upepo huu.